Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Kuna mmea mmoja ambayo nataka nikuletee kwa siku ya leo, na najua huu ndio msimu wake. Huu mmea ni mmea wa kipekee sana na ni mmea wa kawaida sana, na pengine hata katika nyumba yako pembeni au kiwanja chako imeota. Huu mmea majina yake kwa lugha mbalimbali inaweza kuwa ni ngumu kukutamkia kwa sasa, lakini kuna baadhi ya majina ambayo nimeelekeza ya kiutaalamu. Kwa mfano, kuna kabila inaitwa Luo, wao wanaita Okuro, lakini jina lingine ambalo limezoeleka inajulikana kama Calthrops. Jina lingine inajulikana kama Gokshura. Gokshura hasa Wahindi wa China wanaita hivyo, lakini scientific name inajulikana kama Tribulus terrestris. Ni mmea kama unavyoonekana hapo. Ni mmea fulani inatambaa tu chini kidogo tu, lakini inakuwa na miba mikali sana kiasi kwamba wakati wa jua mara nyingi zile miba zinakuwa zimekomaa sana, na zinapokomaa sana ni rahisi hata kutoboa baskeli au ikikuchoma utasikia maumivu makali, lakini ni vifupi sana. Kama inavyoonekana hapo, nafikiri kila mmoja anaufahamu huo mmea. Sijajua kwa kilugha chako unakiiteje, basi unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo ili watu wengine nao waweze kukifuatilia na kukitumia au kukijua zaidi. Leo naenda kukuelekeza faida ambazo hutokana na huo mmea. Tiba namba moja ambao mti huu huweza kutibu ni pamoja na maumivu ya kiuno, tena yale makali sana, lumbar pain. Unachotakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa uchukue huo mmea wote, unaung'oa kabisa na miba zake, alafu unauosha vizuri, unaukatakata, unaweka kwenye blender, unachanganya na tangawizi mbichi kidogo, unakuja unachukua na maziwa fresh kama glass 1.5, unachanganya humo, alafu unasaga juice yake vizuri kabisa. Baada ya kupata juice yake unachuja, alafu unatumia glass moja kutwa mara mbili. Wakati unaendelea na hiyo tiba, unaweza ukachukua uji wa tangawizi, ule uji uji, baada ya kuusaga vizuri, ukachanganya na mafuta ya mlingoti. Kama inavyoonekana hapo, uwe unachua sehemu ambapo panauma, yani kiunoni, asubuhi na jioni, au kwa siku mara moja tu usiku unapokaribia kulala baada ya kuoga. Aisee, utapata matokeo mazuri sana. Lakini tiba yake namba mbili ni pamoja na kupambana magonjwa yote kwenye mfumo wa mkojo, kama ni urinary tract infection, yani UTI, magonjwa yote kwenye mfumo wa mkojo. Unachotakiwa kufanya ni kwamba unachukua zile mbegu, unga wa mbegu zake, unaziokota tu vizuri kabisa, alafu unasaga. Baada ya kusaga ukapata unga wake, unakuja unachanganya na unga wa mdalasini kiasi tu kinachotosha, alafu unakuja unachanganya na unga wa iliki. Umeona? Baada ya kuchanganya na unga wa iliki unachemsha. Baada ya kuchemsha vizuri, unachanganya na sukari aina ya molasses kama inavyoonekana hapo. Kama unahitaji molasses basi tuwasiliane, ambayo imetokana na miwa. Kwa hivyo ukishavichanganya vyote hivyo vizuri, unatakiwa utumie glass moja kutwa mara mbili, yani utachuja alafu utatumia glass moja kutwa mara mbili angalau ndani ya siku 14. Utakaa vizuri. Lakini tiba nyingine ambayo mmea huu hupambana nayo ni pamoja na mkojo kutoa damu. Mkojo kutoa damu ni tatizo kubwa sana. Ingawa hili tatizo inaweza kutokana na sababu nyingi sana, kwa mfano matatizo ya tezi dume, unaona. Kwa hiyo ni vizuri ukapima. Yaani utasaga huo mmea wote, mizizi pamoja na majani na mbegu zake zote. Yaani unaweka kwenye blender. Ukishavikatakata na kuviosha vizuri, unachukua na maziwa fresh, ndio inakuwa maji yako ya kusagia, unamimina humo. Unakuja unachukua na kitunguu saumu punje kadhaa, unaweza ukakadiria, alafu ukasaga vizuri iwe laini, alafu ukachuja, ukatumia glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 7, mkojo hautatoa damu tena. Na tiba ya mwisho kabisa kwa kutumia mmea huu Calthrops au Gokshura au Tribulus, unatakiwa uchukue mbegu zake zile zilizokomaa zimekauka, kama saizi zipo nyingi, zitafute. Chukua hizo mbegu zisage vizuri upate unga wake. Kwa wale wenye matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume au uchovu, tendo la ndoa haliendi vizuri, chukua huo unga, changanya na unga wa tangawizi, changanya na unga wa rosera, aisee, vipimo sawa. Alafu ukishapata huo unga wako, huo mchanganyiko, chota kijiko kubwa kimoja kwenye maziwa fresh glass moja, kutwa mara mbili, weka na asali.
Itakusaidia sana. Tumia mpaka pale utakapoona matokeo mazuri. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.